Live.
Tukiwa bado tuko katika sehemu yetu ya Wanawake Live Network, eneo ambalo ni la mtandao wa kibiashara, la kukuza uchumi wetu, la kukuza biashara zetu, la kukuza kazi tulizo nazo, vipaji vyetu, kubadilisha kuweza kuingiza kipato. Basi hapa tunaangalia fursa kubwa ambayo hivi karibuni tulikutana nayo hapa Mlimani City, Dar es Salaam, Tanzania, kuhusiana na viazi lishe. Viazi lishe au wengine wanasema viazi vitamu, lakini hivi viazi lishe ni vile ambavyo vina unjano ndani, ndani ni vya njano, sio vyeupe kama vingine. Kwa hiyo hivi ni viazi ambavyo vinatengeneza vitu vingi sana, mikate, keki, unga na mambo kadha wa kadha. Lakini yote 9, 10 ni viazi ambavyo vina vitamini nyingi sana sana kabisa kwa watoto ambao wana ule umri wa kukua na kukuza ubongo, wa wanawake hasa wale ambao ni wajawazito na ambao wamejifungua. Yes, viazi lishe. Hivyo basi ni moja kati ya fursa ambayo ndani ya mtandao wetu wa Wanawake Live Network tutaifanyia kazi kwa uzuri kabisa, kuhakikisha watu wetu wanajifunza hicho kilimo cha viazi lishe, wanapata mbegu bora, wanajua namna ya kuprocess na kufanya vitu mbalimbali, kuongeza thamani. Na kukaribisha tu kukuonjesha, lakini kaa ukijua pamoja na kilimo cha organic, lakini moja ya bidhaa ambayo tumekuja nayo sasa hivi ni hiyo ya viazi lishe.
Kwa majina, mi naitwa Haile Selassie Okuku. Mi nafanya kama Monitoring and Evaluation Specialist kwa hii mradi. Kuna mradi ambayo ya International Potato Center. International Potato Center kama kampuni iko na mradi tofauti tofauti. Ndio maana unaona stalls tofauti hapa. Kuna keki, kuna kaukau, unaweza choma kama chips pia, unaweza tengeneza unga ambayo unatengeneza uji ya mtoto. Sasa lengo kuu ya hii viazi ambayo kwa hapa Tanzania tunaita viazi lishe ni tofauti na viazi ya kawaida. Ndani iko rangi ya machungwa na iko na vitamin A. Ukikula sana iko na vitamin A. Sasa umuhimu ya vitamin A kwa sana sana ni kwa wamama ambao childbearing age na watoto ambao miaka 5 kushinda kurudi chini. Kwa hivyo vitamin A ni muhimu kwa kuona na kunini kwa ubongo. Ya? Kwa hivyo tunahamisha watu wa Tanzania walime hizi viazi lishe kwa sababu serikali inatumia hela nyingi for example kupeana matone ya vitamin A kwa baada ya mwezi 6 au 3 serikali inapeana matone. Sasa hii tunasema instead of sasa serikali kupeana matone, afadhali wakulima sasa walime ndio wapate hii vitamin A, alafu wakilima pia watapata biashara. Leo hapa tuko na nchi tofauti ambao mradi ya International Potato Center Sub-Saharan Africa, kutoka Nigeria, kuna Ghana, kuna Sierra Leone, kuna Malawi, Zambia, Mozambique pia wote wako hapa ambao wanaonyesha kila kitu aina yote tofauti tofauti.
Wote wako hapa.
Wengine wanaonyesha vile ya kutengeneza unga, wengine wanatengeneza kutengeneza kunaita puree, yani viazi ambayo imepondwa alafu inawekwa kwa fridge. Kwa hivyo itakaa, itadumu. For example, kama unataka kuuzia mtu ambaye bakery for example, lazima utengeneze hiyo kama puree, alafu mnamuuzia, itakaa itadumu kama miezi 3 kabla haijaharibika.
Wow. Wow.
Wanawake Live.
Basi mimi nikushukuru sana na nikusisitize tu ya kwamba Wanawake Live ndio mpango mzima hapa. Lazima tuhakikishe tunakuletea vitu ambavyo vinatija, na nikuombe kama unapiga simu, piga simu kwa sababu unahitaji kitu ulichokiona kwenye kipindi, unahitaji na sio kupoteza muda, sio kusalamu salamu. Jamani, hatuite, sio kipindi cha salamu hivi. Na hali hii ya sasa hivi ya baba yetu, bado una muda kweli wa kuchukua bando lako na kupiga simu na kusalimia? No way. Mi naomba niseme simu za salamu no. Sisi tunahitaji simu za dili, yani unahitaji kujua viazi lishe, tukuunganishe na nani ili utengeneze maisha yako na familia yako, maisha yako ya baadaye. Hayo ndio mambo tunayoyataka. Okay? Haya, Kwa wale ambao wanataka kupunguza uzito kwa kutumia vyakula, tunatumia vyakula ambavyo ni organic, lakini vile vile na taratibu zingine ambazo zitaweza kukusaidia. Mwisho wa siku, mwanamke jamani, hebu jiweke kwenye shepu nzuri. Sio kwa sababu umeshazaa basi unataka kujiachia, tumbo liko kule, haijulikani kiuno kiko wapi. Mambo gani hayo? Wakati mwingine na sisi tunachangia wapenzi wetu. Basi bwana, ngoja mimi niishie hapo. Niseme tu nakushukuru kwa kuangalia kipindi. Tukutane wiki ijayo ndani ya show ya kijanja kabisa ya ukweli kabisa, Wanawake Live, na mimi hapa Le Superwoman Joyce Kiria. Mwah, ciao.